Kwenye point bwana.
Unajua blaza, mimi nimekuita hapa sio kila siku tuongee mambo yale yale ya wanawake. Unaelewa? Kuna muda inabidi tuongelee maisha yetu. Nini hatima ya maisha yetu? Umeelewa? Kama unavyojua hali ya mzee ya kiuchumi haiko sawa kabisa. Umeona? Isitoshe ujana wake wote kautumia vibaya. Ameshinda hata yani hata kutumia.
Wala tuende kwenye point bwana. Mzee ameshinda kuondoka na mimi sinaelewa bwana.
Unajua blaza, ukichukulia hasira haileti maana.
Ah, aruhusu bwana, kama unajira hapo kwanza nitoe.
Ajira utapata, isipokuwa ni nini? Mzee kazeeka vibaya sana. Hata leo ikitokea amefariki hapa, hatuna chochote cha kulisi zaidi ya makoti yake, tuna madeni yake mtaani ya pombe yale wamemwauza. No. Lakini mi nimepata wazo. Naelewa. Vipi tukienda kwa mtaalamu? Unaona?
Fanya nini?
Tukaenda kutafuta utajiri kwa mtaalamu, tusife kiboya blaza. Unaona yule mzee kaenda na maji yule, umri umeenda.
Yaani bado sijaelewa kwamba unataka kufanya nini bwana.
Yaani tushirikiane mimi na wewe, tuungane kwa pamoja. Mimi kuna mganga nimempata. Umeona? Anaitwa Kapipi, mganga Kapipi. Unaona yule mganga anatoa utajiri lakini hatoi hivi hivi, inahitajika kafara.
Kabisa. Inabidi ukatolewe wewe hapo kwa sababu uende hapo ndio na shida na mali. Mimi sina shida na mali sasa hivi kwa sababu bado napambana.
Hivi blaza unajielewa wewe? Kuna umana gani sasa mimi kwenda kwa mganga ili nikatolewe mimi kafara?
Nikuulize kitu. Kwani Faza mwenyewe hataki kuishi au anataka?
Sawa, nataka kuishi lakini tunaangalia umri wake. Mimi bado sasa hivi na miaka 25 bro. Umeelewa? Sasa hivi una miaka 27 hapa, umri unaenda brother, tutazeeka kiboya. Nielewe ndugu yangu. Mzee yule sasa hivi jua lipo saa 9 yule. Bado masaa 3 tu afariki yule mzee. Umeelewa?
Lakini ile anaondoka, tunafanyaje?
Hapo ndo umeongea la maana.
Ah, usinipe maswala tena kwa watu wanajua kabisa ni vifo hivyo.
Baridi basi. Sasa mimi yule mganga nimeshaelekezwa sehemu alipo. Isipokuwa sasa ndio hivyo mimi nataka nikushirikishe wewe ili tuelewane kwa pamoja mimi na wewe brother. Tukamtoe yule mzee kafara ili tupate utajiri, tuishi maisha mazuri, tusife kiboya kama mzee. Naona mzee kuna nini mle ndani zaidi ya makoti yake tu.
Sawa, wazo lako zuri. Lakini swala kumua mzazi ujue ni kitu kigumu unajua. Mimi hata kama nimekubali lakini naweza kukwambia nimekubali lakini kumbe nimekubali nusu. Kwa hiyo hapo bwana kitakachotokea hapo sasa ndio hivyo kwamba wewe mwenyewe utahusika mwenyewe. Mimi simo.
Sasa brother, ukisema hivyo sawa na kunisusia. Ili jambo ni la kwetu sisi sote.
Mimi sijakususia. Ningekuwa nimekususia ningekataa. Kwa mimi mpaka sasa hivi na nimekutunzia siri, ina maana mimi hapo nimekurespect kinyama. Sawa.
Okay brother, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi nifanye process basi, niende kwa yule mganga ili tukajue tunafanyaje. Chochote kile kikijiri kule mimi nitakushirikisha, lakini nakuomba isiri iwe ya watu wawili. Kama unavyojua mzee ana watoto wengi, iwe isiri ya watu wawili tu. Wale tutajua tunawalinda vipi brother. Sijui umenielewa?
Wewe kajaribu.
Sio nijaribu, tia manani basi kwamba tunafanikiwa brother. Mbona kuwa hivyo? Hivi si nimeelekezwa hapa mimi? Huyu mganga yuko wapi?
Mbona unaniogopa?
Mimi
Yeah. Usiniogope. Msabuni, habari yako? Nisalimie. Usiniogope.
Jina langu umenijuaje? Jina langu umenijuaje?
Wewe si umekuja kwa Kapipi au?
Sawa, Ya kukuta.
Una shida gani?
Nilikuwa naomba tukae chini tujaribu japo kuongea. Wewe ndo mganga?
Okay, sawa. Ndio.
Maana mimi nilielekezwa hapa.
Aha, wewe ndo unataka kutoa kafara ya mzazi.
Wewe umejuaje?
Mimi ni mtaalamu na ni witch doctor. Hivyo ninakuona kabla ukiwa unafikiria kuja kwangu. Kwa hatua uliyoifikia unataka mali, si ndio maanake? Una shida, umefika. Unataka kumuoa nani? Baba, mama, mzazi, kaka, mdogo wako au kakako?
Mama. Baba, maana mama kashatangulia mbele zao.
Hamna shida. Sogea, sogea.
Yani nisogea
Sogea, sogea. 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 Kaa, kaa.
hapa, nikae chini
Kaa. Yes. Kaa vizuri. Nyosha hivi.
hivi.
Umesema una shida gani?
Nataka utajiri.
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 Shika na mikono miwili. Shika mikono miwili. Nataka utajiri.
Ndio.
Unaitwa Msabuni. Msabuni, Msabuni. Nataka kumuoa baba, unataka kumuoa mama, unataka kumuoa kaka, unataka kumuoa dogo. Msabuni, Msabuni. Msabuni, Msabuni. Msabuni, Msabuni. Unataka kumuoa baba, unataka kumuoa mama. Msabuni, Msabuni.
Mganga, upo salama huko?
Salama. Si unataka kutoa kafara? Okay, sawa. Una miaka mingapi?
25.
Ukipewa milioni 50 utatumia nini?
Nitasaidia ndugu zangu, nitasaidia maskini na watu kwa ujumla ambao wananizunguka. Nitajenga nyumba nzuri, nitaoa mwanamke mzuri, nitaishi maisha kwa furaha na nitakuwa mfanyabiashara maarufu sana Tanzania.
Na kwa nini unataka kumuoa babako?
Ni kwa sababu yeye alichelewa kupata mali kabla, yani maisha ambayo ameishi yeye, sisi hatutaki tuishi. Sasa yeye tunaona kabisa kashafeli, bora atangulie ili sisi tuishi kwa amani.
Kwa chanzo kikubwa ni kumuoa babako kisa maskini.
Sasa kama maskini alafu sisi tupo wengi nyumbani pale, naona kwa akipungua mmoja sio shida, ili sisi tuishi kwa amani.
Sawa.
Mganga, mganga bado
Kijana, umefanikiwa.
kweli,
Shit ni moja, utakachokutana njiani chochote okota, weka mfukoni. Huo ndio utajiri wako, na baba yako tayari ni marehemu. Sawa?
yani ameshakufa,
Ya, na mpaka sasa hivi kashakufa na hamtaweza kumuona tena baba yako mzazi. Sawa?
lakini sasa ungesubiria hata nifike nyumbani nimuone kwa mara ya mwisho.
Nini tena? Ushatoa kafara. Umeelewa? Ushatoa kafara.
Unaweza kuondoka. Okota utajiri wako. Okota utajiri wako.